Ladies and gentlemen, nafahamu ya kwamba kila mtu anamjua mwanadada fulani kutoka Kenya ambaye alikuwa maarufu kipindi ambacho miaka kama 3 hivi imepita, alikuwa maarufu sana kama dansa mzuri. Huyu mnamfahamu, alikuwa na hii Utawezana, hiyo kitu Utawezana, yeye ndiye alianzisha online. Huyu mwanadada anafahamika kama Azziad Nasenya. Nasenya imefika mahali amepitia changamoto nyingi sana. Nasemekana ya kwamba ako na loan kibao na imefika mahali amekuwa bankrupt, ana hela, ana nyuma wala mbele, kwa sababu ako na madeni mengi. Lakini msanii huyu ameamua na kusema ya kwamba kuna baadhi ya celebrities ambao wamemsaidia na amemtaja ya kwamba Vera Sidika ni mtu mzuri sana ambaye amemfika karibu kipindi ambacho anahangaika namna ambavyo anaweza lipa loan zake zote. Kwa hivyo kulingana na Nasenya amesema ya kwamba miongoni mwa celebrities wote, amesema ya kwamba yule ambaye alimfika karibu kipindi ambacho anahangaika kulipa madeni yake ni Vera Sidika. Lakini swali ni je, hayo madeni alichukua kufanyia nini? Unajua kipindi ambacho unachukua madeni kuenda kufanyia vitu ambavyo ni vya kibinafsi ambavyo wewe mwenyewe either ukakuja ikakuumiza ama ukaendelea. Kwa mfano kuna watu ambao wanapenda vitu expensive life kwa maisha yako, kwa madeni, huwezi kuwa unalipa madeni kwa hiyo vitu. Kwa hivyo wakati mwingine unapokuwa umechukua deni, is upon to you unafanyia nini? Usije ukatumia kwamba unahangaishwa na madeni kipindi ambacho madeni yenyewe ulichukua ulifanyia nini. Wakati mwingine of course kama ni magonjwa ukawa unashughulikia hiyo ni sawa. Msiba fulani ukashughulikia hiyo ni sawa. Hiyo unapoongea watu watakusaidia. Lakini ukisikia kwamba chukua mkopo ukatumia vibaya, kunywa vizuri, kununua vitu expensive alafu ukashindwa kulipa, inakuwa ngumu sana watu kukusaidia. Lakini kulingana na Nasenya amesema ya kwamba Vera Sidika amemsaidia sana kuhakikisha ya kwamba ana settle madeni yake. Langu jina ni Maskini Msomi.